Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, subscribe sasa hivi, bonyeza hiyo notification bell, tuweke ni sawa, mambo tuyaende hivyo, lakini piga hiyo kengele saizi, darasa tulianze kinamna ile. Sasa endapo bado nashangaa mengi yanayomhusu Messi yanayozungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, basi kuna hili lingine ambalo pia nakusogezea kwamba Qatar wao wanapanga kubadilisha chumba ambacho alikuwa anakitumia Messi wakati wa mashindano ya kombe la dunia kuwa museum. Kwa mjibu wa mwanahabari nguli Ashraf Ben Ayad ni kwamba Qatar inapania kufanya museum chumba ambacho Messi, nyota wa soka duniani anaitwa Lionel Messi, huyu raia wa Argentina, alichokitumia chumba hicho ni cha B ama chumba nambari B201 ama 201. B201 ndicho chumba ambacho alikuwa anakitumia cha chuo kikuu cha Qatar alichokitumia Messi. Sasa wao wanapanga kukifanya hiki chumba kiwe sehemu ya utalii, watu wao wanaweza wakalipa wakaingia wakaona sehemu aliyolala Messi. Umeona eh? Sasa Messi alifanikiwa kuongoza timu yake ya taifa ya Argentina kushinda taji la kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022 na kwa kuichapa Ufaransa kupitia mikwaju ya penalti kufuatia sare ya magoli 3-3 katika dakika 120 za mchezo wa fainali uliopigwa katika dimba la Lusail. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe. Endapo hujasubscribe fanya hivyo, kimbia, fanya upesi, subscribe, bonyeza hiyo notification bell, tuwekane sawa, piga kengele, darasa tuliendeleze. Na baada ya piga ni kupige kwenye dakika za kawaida ambazo zilikuwa za aina yake kabisa, hasa Ufaransa ambao walitokea nyuma kwa nyakati zote tatu na mabao yote kwa waliokuwa watetezi ama bingwa mtetezi ya kufungwa na yakifungwa na nguli nyota ambaye anainukia kwa sasa anaitwa Kylian Mbappe ambaye alichukua tuzo ya mfungaji bora wa mashindano haya msimu huu mwaka 2022. Yeye alifunga hat-trick kwenye mechi ya fainali ambapo haijawahi tokea tangia mwaka 1966 kunako michuano hii ya kombe la dunia. Wakati upande wa Argentina ambao unakuwa ni ushindi wa kwanza katika kipindi cha takriban miongo mitatu kwa maana ya miaka 36, yalifungwa na Lionel Messi aliyeingia kambani mara mbili na mara moja likiwa la Angel Di Maria aliyekuwa kwenye kiwango kizuri kabisa kunako mchezo huu wa fainali. Kwenye mikwaju ya penalti, Ufaransa walishindwa kupika ubora wa kipa wa zamani wa Arsenal na sasa Aston Villa mwite Emiliano Martinez ambaye aliokoa tua ama tuta la Kingsley Coman kabla ya Aurelien Tchouameni kupiga nje, kisha Gonzalo Montiel akawapa kombe la dunia Argentina kwa kufunga tuta la mwisho akimshinda ujanja Hugo Lloris, kipa wa Ufaransa. Mara ya mwisho kwa Argentina kushinda taji la kombe la dunia, Diego Armando Maradona alikuwa mmoja wa wachezaji waliokuwa kwenye kikosi. Pia alikuwa nahodha kwenye mechi ya fainali dhidi ya Ujerumani Magharibi. Sijui usemi wako ni upi kufuatia taarifa hii ya kwamba Qatar wana mpango wa kukibadilisha chumba ambacho alilalia Messi, chumba cha chuo kikuu cha Qatar B201 kukifanya kuwa museum. Sijui una maoni gani kufuatia taarifa hii? Niambie hapa kwenye comment section. Lakini asante kwa wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye hujasubscribe fanya hivyo, fanya upesi, bonyeza notification bell, tuwekane sawa, mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Piga hilo likengele, darasa tunakuwa tunalifunga kinamna hiyo. Yani niite Elvis Baya, shukran.